Wazidi kutufuatilia tu. Ndo kama hivyo.
Na Leila vipi? Unamwambia nini ex yule? Afe au vipi?
Kafe.
Au agongwe na gari?
Agongwe na gari au beskeli awe mlemavu fresh.
Apotelee kusikojulikana. Moz Public TV. Sisi nini sisi? What is going on? Niko na Sadi Brown na tuna drop zetu story. Bila shaka Sadi Brown amekuwa nominee Best Artist of the Year na sorry, Best Upcoming Artist of the Year. Niko naye tuna drop story 1, 2, 3 mpaka 4 au hadi kule ambako tutakwenda kumaliza. Hii ni Moz Public TV, mimi ni mtu na nusu. Make sure na subscribe ili usipitwe na jambo lolote kutokea Moz Public TV. Ni aje mzee?
Shwari vipi?
Fresh kama kawa.
Safi.
Sadi Brown, leo umezingatia nini kabla ya kuamka?
Mswaki tu. Leo kama kawaida tu.
Mswaki tu. Nimeona ngoma yako bwana, umeiachia ile.
Ya ndio nimeachia video lyrics hiyo.
Okay. Sawa, ulifikiria nini kuandika kazi kama ile kwanza? Tuanzie hapo.
Kazi kama ile nilikuwa namwandikia mtu.
Okay.
Ni ya mtu.
Inaonekana umeumizwa sana wewe.
Hapana.
Okay. Au ulikuwa unatuma ujumbe kwa unamwambia.
Kawaida tu. Ni ujumbe tu. Sadi Brown akitaka kufanya kazi ina maana kwamba kuna kitu anamtumia mtu au
Okay. Na vipi wewe na Leila? Ilikuwa vipi? Ni kwamba mliachana au kuna nini kinaendelea?
Tumeachana kabisa.
Mmeachana kabisa. Hatutaona drama nyingine tena.
Hamuna kabisa.
Kwa nini mnapenda kuna nini? Mnapenda kuachana alafu mnarudiana? Ile kitu inakuwa vipi?
Mimi sijawahi kuachana naye hata mara moja afu tukarudiana tena.
Really?
Tuliwahi kuachana mara moja na ikaisha.
Ikawa imeisha kabisa mpaka saa hizi anakula zake bata na watu wazito.
Ndio. Ndio.
Sawa, unajisikia vipi kumuona anaendelea vizuri, anapendeza? Wewe uhuumii kuona kwamba sasa vipi yule anaenda anapendeza na hivi tu?
Amechakaa sasa hivi. Atapendeza, atapendezea wapi? Mimi ndo nilikuwa nampa hela sasa huko ataenda kupewa hela na nani? Atapendwa na nani alivyochakaa vile?
Sawa mwanangu, umekuwa nominee Best Upcoming Artist of the Year. Kwanza ulijisikia vipi kuwa kwenye kile kipengele?
Kwanza nimejisikia fresh make, lakini sio fresh sana.
Okay.
Nilivyokuwa nategemea ingekuwa nafasi nyingine kabisa na ningewekwa kwenye vipengele vingi, lakini kama ndo alivyoona kunaweka tu pale fresh, lakini kwa kazi ambayo nimefanya mwaka huu ni kuwa kuwekwa kwenye vipengele vingi. Kama sitowekwa kwenye vipengele hivyo, basi ngoma zangu zikae kwenye hivyo vipengele.
Ulitegemea kukaa kwenye vipengele gani na gani na gani?
Hapo kwenye new kama hapo kwenyewe fresh, lakini ngoma zangu zilitamba sana. Ngoma zangu zilitembea, lakini kuna best collaboration ngoma yangu mimi na P-Boy ingewekwa. Pia best song of the year nayo ingewekwa ngoma yangu tena moja pale.
Magani?
Kuna Odema, kuna Ashanti.
Okay.
Pale kuna yes, Odema na Ashanti wangeweka moja basi. Ya ndo kama hivyo.
Ako vitu hivyo naona kidogo havijakaa poa upande wako.
Havikwenda sawa, lakini hata hapo kwenyewe safi tu.
Hapo unyama.
Unyama mwingi.
Sawa, mwaka huu unakwenda kukatika hivi. Kuna ngoma yote utaachia ya kuenda kufunga mwaka?
Ya kuna video yangu fulani nitaishuti, afu ndo nitaachia mwaka huu.
Kwenda kuclose.
Nizani mwaka kesho tunaanza mambo mapya.
Unaanza mambo mapya.
Ndio.
Mwaka huu unaisha, kuna kazi, kuna nini ambacho unahisi labda unaweza ukaongea na mashabiki zako, watu wanaokutazama?
Mwaka huu kweli unaenda kuisha na umekatika. Cha muhimu tu ni kwamba kila mtu tuishi kwa amani, tumalize mwaka salama, tuombeane mwisho mwema na wazidi tu kufuatilia kazi. Ukiona mtu amekaa kimya kwa muda mrefu, basi kuna vitu anavifikiria kwenye akili yake ili aje akufurahishe. Nawapenda sana.
Mara ya mwisho nahisi nilikutana na wewe na Star Kid Boy, tulikutana tukaongea pale. Sasa kuna sijui mlikuwa mnaongea mnafanya kazi au sikusikia vizuri? Mnafanya kazi pamoja.
Kuna kazi kabisa tumeshafanya.
Haijatoka mpaka sasa.
Bado ipo studio. Kuna kazi tushafanya naye.
Nini kinafelisha isitoke?
Ni bado tu, bado yeye ngoma ni ya kwake.
Okay.
Sasa bado anapambana na kazi zingine huko.
Lakini kwamba Star Kid Boy ni ana bado yupo kwenye game au ameyumba yule?
Yupo kwenye game, yupo kabisa. Hivi ameingia kwenye game. Alikuwa ameyumba hapo nyuma, lakini hivi ameingia kwenye game.
Niliongea na Bob GM akasema kwamba kwa level yake yeye anatakiwa Hatakiwi kulinganishwa. Ina maana namba zake, mtu ambaye anatakiwa kumfuata anatakiwa kuanzia kwenye 6. Ina maana kuanzia 1, 2, 3, 4, 5 ni namba zake. Hichi kitu wow, unaona ni ukweli au ni kujitamba tu wewe?
Yani kila mtu kwenye akili yake huwa anafikiria cha kuongea, na unasikia mtu tu anaropoka mambo ambayo utakuta labda hayana maana, labda utakuta kuna watu wake wapinzani wake, maana mimi sio mpinzani wake. Kuna ule bado sana kwa kuimba bado na jina ambalo nalo mimi hajafikia bado.
So mpinzani wake.
Kwa hiyo namuona kama mtoto tu.
Okay.
Kwa hiyo kuna labda kuna wapinzani wake anapenda awachokonoe ile nini, anaongea tu ni kuongea, lakini pia kuna madogo wake, yani kifupi kuna wadogo zake ndo hao bado wameanza anza chini kabisa, ndo wadogo zake. Akitaja kwenye level za kama sisi kuchangia na yeye kipengele, kuwekwa kwenye kipengele kimoja sio eti kwamba ndo tumelingana uwezo, hapana.
Naona kama kinamcharua.
Labda Unaona, si tumefanya, nimeanza kazi mwezi wa pili, nimefanya kazi iti Audema, ngoma ya pili nikafanya iti ya Shanti, ya tatu nimefanya na Enjoy mimi na P-Boy iti, ya nne nimefanya na Diki iti. Sasa wewe umefanya ngoma moja iti. Sasa unatamba, unaambia watu sio na nini. Atulie, bado ni mdogo na azidi kupambana afike mbali. Ndo kama hivyo.
Lakini kuna tetesi ambazo zilienea kwamba ile ngoma mlikuwa mmekopi na kupesti, kwamba Diki alikuuzia mbuzi kwenye gunia.
Ile kazi ya mimi na Diki.
Sijui inaitwa parabanda, inaitwa
Sijawahi.
sijawahi.
Ile kazi yenyewe ni nice, niliongea kitambo sana. Mimi kabla sijawa Said Brown, bado najitafuta tafuta. Niliwahi kumuomba Diki niingie Midoshi sana.
Okay.
Akaniambia huko kila mtu ana manager wake. Na management haiko poa kabisa. Kwa hiyo kama wewe utakuja na manager fresh, nikasema nitakuja naye, nikaendaga hadi Kigoma kabisa. Nikawa naishi pale Midoshi. Baada ya hapo nahisi tuliwahi kuandika ngoma ilikuwa inaitwa Sijawahi hivyo hivyo. Tukaandika ngoma kwenye beat ambayo Diki aligusagusa pale. Tukaandika ile kazi, tulikuwa wote kabisa, mimi, Monitor,
Jakidozi
Jack Doze hapana, Rock Nation.
Nation.
Rock Nation. Tukaandika ile kazi tukakamilisha kabisa na kazi karekodiwa. And then nice Jack Doze ndo alikuja sasa kaingiza nyuma. Sasa ile kazi nilivyorudi hivi management ilikataa mimi nisingie pale. Diki akasema eti kwamba ile kazi dogo tunataka kuiachia, nikasema si fresh. Sasa ile kazi hawakuiachiaga, akaanza vurugu. Kuja huku nikamuomba brother collaboration, akasema kwa nini tusifanye ile kazi yetu ile? Akasema ile kazi kubwa. Nikasema basi fresh tufanye ile. Kwa hiyo ile ngoma sio ya kukopi.
Ngoma ni ya kitambo sana.
Ya kitambo sana. Hii sana.
Na inaonekana wewe ni wa kitambo sana kuliko hawa madogodogo wengi ambao mmewekwa kwenye kipengele kimoja.
Ya mimi nimeanza kitambo sana. Ndio.
Unadhani uli deserve kuwa best artist?
Yani pale wako sahihi.
Okay.
Ingekuwa best artist ingekuwa sio sahihi kwa sababu nimeanza mwezi wa pili hapa Said Brown kama Said Brown.
Okay. Wewe kama wewe.
Ndio.
Okay. Ndo kitu ambacho unahisi labda kilisababisha wewe kushindwa kukaa pale kwenye kipengele cha best artist.
Ya na tena kitambo nilikuwa nafanya kazi watu walikuwa hawasikii. Watu nilikuwa sijana famasi wengi. Sasa hivi nikifanya kazi na watu wanasikia.
Okay.
Kwa hiyo walianza kunitambua Said Brown kama Said Brown, hawakunitambua kwenye kundi yote ile. Kwa hiyo ndio maana wameweka kwenye kile kipengele.
Okay.
Ndio.
Sawa, wewe ukipewa nafasi ya kuchambua utampa nani best artist kati ya Nyagomani, Rock Nation, P-Boy Striker, Dekirili, unampa nani best artist pale? Ukiacha na mambo ya unafiki yale.
Ya, mi naongeaga sana, naongeaga kabisa ukweli. Kuna Brother Diki, kuna P-Boy, Nyago, na Rock Nation na nani Kizo Boy.
Rock Nation. Kizo Boy.
Kwa hiyo pale kiukweli kabisa aliyepambana sana, aliyepambana ni Kizo Boy mwaka huu.
Aliyepambana. Okay.
Nyago amefanya collaboration nyingi sana. Mwaka huu Nyago amefanya kazi moja tu, sijui ni Georgina, sijui ni Georgina. Yeah, Georgina ndo amefanya tu kazi moja.
Okay.
Zingine zote collaboration. Ni za lebo. Kwa hiyo yule jamaa ndo amefanya kazi nyingi.
Fanya kazi sana.
Kwa haki kabisa lazima wampe Kizo Boy.
Lazima apewe.
Ndio.
Sawa. Msanii bora wa kike wewe unampa nani? Tina Brenda au kwa sababu umefanya naye kazi?
Dogo Zuu, mimi nampa Dogo Zuu.
Dogo Zuu amedeserve wewe kuchukua ile nafasi.
Ndio.
Okay bwana, tukiongea hapa hatuwezi kumaliza. Neno la mwisho kwa watu wanaotazama kupitia Moz Public TV.
Nawapenda sana.
Okay.
Wazidi kutufuatilia tu. Ndo kama hivyo.
Na Leila vipi? Unamwambia nini ex yule? Afe au vipi?
Kafe.
Au agongwe na gari.
Agongwe na gari au baiskeli awe mlemavu fresh.
Apotelee kusikojulikana. Oya, mtazamaji wa Moz Public TV, hivi ndivyo ambavyo tuna make killing in Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, make sure na subscribe ili usipitwe na taarifa zetu pindi zinapotokea. Nyuma ya kamera ni mtu Moz Public TV. Sisi ni sisi.